Wanahabari, lipo tukio jingine ambalo ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro tarehe 21 ya mwezi Juni 2021 majira ya saa 1:30 za asubuhi tulipata taarifa kutoka kwa mtu mmoja aitwaye Luteni GC Kishe. Huyu ni mkuu wa kanda ya kaskazini ya Suma JKT. Alitupa taarifa ya kwamba katika lindo lililoko eneo la Kiungi substation ya TANESCO, katika lindo hilo kwamba kulikuwa kumeonekana mwili wa mlinzi mmoja wa kampuni ya Suma JKT akiwa ameuliwa. Baada ya kupata taarifa hizo, wanahabari, jeshi la polisi kwa haraka liliweza kufika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kushuhudia hicho kinachosemwa. Baada ya kufika pale, kweli tulikuta mwili wa marehemu ukiwa umelala kifudifudi, lakini pembeni yake kukiwa na silaha aina ya pump action shotgun ambayo kwake baada ya kuiona na kuikagua tuligundua kwamba ilikuwa pembeni kwake kuna maganda ya risasi kutoka kwenye hiyo silaha iliyokuwa imetumika kwa ajili ya kufyatua risasi zake na kumsababishia kumpiga huyo marehemu aliyekuwa amelala katika maungo yake na hivyo kupelekea kifo. Katika uchunguzi wa awali tulibaini pia kwamba marehemu huyo ambaye alikuwa ameuliwa katika eneo hilo la tukio alikuwa na mwenzake waliokuwa kazini kwa maana ya kazi ya ulinzi wa usiku katika eneo hilo, ambapo huyo mwenzake katika eneo la tukio hakupatikana, na hivyo jeshi la polisi linaendelea na msako mkali kuhakikisha kwamba tunamtia mbaroni ambaye kwetu sisi tunaamini huenda ndiye aliyekuwa muuaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.